Asanteni sana. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya. Siku hizi nimeelezwa, Your Excellency, umepata jina mpya. Siku hizi nimeambiwa unaitwa Baba wa Taifa. Watu yote wako hapa, wewe ndiye baba yao. Baba wa Taifa William Samoei Ruto. Naibu wa Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua na viongozi walio hapa, Prime Minister Musalia Mudavadi, Prime Minister wetu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hata Secretary General wa zamani wa Jubilee namuona hapa Jeremiah Kioni. Your Excellency sir, nataka na familia yote ya Mama Mukami Kimathi. Your Excellency sir, mimi nataka kwanza kabisa nitoe risala zangu la rambirambi kwa familia hii ya Mama Mukami. Mama mwenyewe nilimjua kwa sababu nimekuja hapa mara nyingi sana. Na Your Excellency sir, nataka nikushukuru sana kwa niaba ya watu hapa Njabini na kwa niaba ya familia ya Mama Mukami. Thank you very much kwa sababu umempatia mama yetu heshima. Thank you very much kwa sababu ya kupatia mama yetu heshima ambayo inafaa. Thank you very much for making her funeral a state funeral. Thank you very much for honoring the people of Njabini. Thank you very much for honoring the people of Nyandarua. Thank you very much for honoring our matriarch. Your Excellency, sir, watu wamesema maneno mengi na mimi sitaki nizungumze maneno mengi. Kwanza kabisa, Your Excellency, nataka nikuombe kwa heshima kubwa. Mimi ndio nili insist sana, iko uwanja iko hapa ya ndege, mimi nika insist uanguke huko Njabini town, kwa sababu nilitaka tupita nayo ile barabara inatoka Njabini ije mpaka hapa, ndio uone ile barabara yenye inakuja kwa Kimathi hakuna lami, na ile barabara ni barabara ya national government. Kwa hivyo, Your Excellency sir, tunakuomba kwa heshima kubwa, ile barabara yetu ikipata lami tutashukuru sana. Na kazi hiyo, kwa sababu ni kazi ngumu, nataka nikusaidie wewe ufanye nusu na mimi nifanye nusu. Wewe kazi yako, Your Excellency, itakuwa ni wewe utafute pesa ya hiyo barabara na mimi nikutafutie jina ya hiyo barabara. Kwa hivyo barabara yenyewe tutakuwa tunaita Kimathi Road, na wewe uweke pesa na mambo yote iende sawa sawa, tujenge hiyo barabara. Your Excellency sir, Mau Mau wako hapa. Na unajua, Your Excellency, tulikuwa na program ilikuwa inaitwa barabara za Mau Mau Road. Iko barabara yetu moja na unajua ilikwama. Barabara ya kutoka mahali panaitwa Ndunyu Njeru kwenda mpaka mahali panaitwa Ihithe. Your Excellency sir, tunakuomba sana utusaidie kwa hiyo barabara ya Ndunyu Njeru kwenda Ihithe. Na kwa sababu najua kazi yako ni mingi, pia hiyo mimi nataka nikusaidie. Wewe ufanye nusu na mimi nifanye nusu. Kwa sababu, Your Excellency, unajua ile barabara ilikwama kwa sababu ya shida ya wanyama huko msituni. Na mimi siku hizi mimi nimekuwa mtu mkubwa. Mimi ni chairman ya kamati ya maji, mashamba, misitu, mazingira na wanyama. Kwa hivyo tunafanya hiyo kazi nusu nusu. Wewe tafuta pesa ya barabara na mimi niongee na wanyama huko msituni, barabara ijengwe. Wewe ufanye nusu yako na mimi nifanye nusu yangu. Na mimi kuanzia Monday mimi naingia huko, mimi naongea na wanyama. Unajua mimi ni chairman yao, mimi najua vile mimi nazungumza na hawa. Ndugu Your Excellency sir, hapa mahali umesimama, hapa mahali umekaa. Na sitaki nisahau Mama Wanjiku wa Muhia alitoa rambirambi zake, Mheshimiwa Mama Faith Wairimu Gitau alitoa rambirambi zake, na Mheshimiwa Michael Mwangi Muchira pia alitoa rambirambi zake. Hapa mahali umekaa, Your Excellency, ile sababu inafanya usikie baridi ni kwa sababu hapa ndio kuna damu inaitwa Sasumua. Na damu inaitwa Sasumua inapatiana watu ya Nairobi maji. Na sisi hatuna shida na watu ya Nairobi kupata maji. Shida kidogo tuko nayo ni hii. Watu ya Nairobi wanakunywa maji na watu wenye wanaangalia maji hawana maji. Na hata hatuna shida kubwa na hiyo, Your Excellency. Shida kubwa hata sio hiyo, Your Excellency. Shida kubwa ni hiyo watu wa Nairobi. Hiyo watu wa Nairobi wanakunywa maji hata wanaosha nayo gari, na sisi hatuna hata ya kukunywa. Hata kama angekuwa wanakunywa peke yake ingekuwa tunaona ni sawa sawa, lakini mpaka wanaosha gari, mpaka wanaosha, wanaweka kwa maua. Kwa hivyo, Your Excellency, nataka hiyo kazi tufanye na wewe. Kwa sababu kuna treaty ilitengenezwa hapo ikasema hatuwezi tengeneza intake. Kabla hatujatengeneza vile tutaweka maji kwa hawa watu hapa Njabini. Nataka uwatafutie watu wa Njabini hapa, hawa wenye wako hapa. Uwatafutie tanki, kila mtu aweke nyumbani kwake, kila mtu aweke tanki nyumbani kwake, kila mtu aweke tanki nyumbani kwake. Na kwa sababu hiyo kazi ni ngumu sana, Your Excellency, mimi nataka ufanye nusu na mimi nifanye nusu. Wewe utafute pesa ya tank na mimi nikuletee majina ya watu wenye tunapatia tank na mambo yote yaende sawa sawa. Ndugu Your Excellency sir, watu ya hapa Njabini, kwa sababu ya hii damu yetu iko hapa, wanapata shida kubwa ya kifua, shida kubwa ya arthritis. Na tuko na hospitali yetu nzuri sana pale inaitwa Njabini Health Center.
Na Your Excellency, tunakuomba kwa heshima kubwa utusaidie katika kutengeneza hiyo hospitali yetu iwe hospitali watu wa Njabini watafurahia. Na kwa sababu hiyo kazi ya hospitali, Your Excellency, ni kazi ngumu sana. Nataka ufanye kazi nusu na mimi nifanye kazi nusu. Wewe tafuta pesa ya kutengeneza hospitali na mimi nikutafutia jina ya hospitali na mambo yote iende sawa sawa. Mwisho kabisa, Your Excellency, ama karibu na mwisho. Unajua mimi na wewe tunaenda kanisa moja. Mimi naenda kanisa ya AIC, wewe unaenda kanisa ya AIC. Wahubiri wako hapa na wanatuhubiria maneno mazuri sana. Your Excellency, nimesikia kwa wahubiri hawa mtu mwenye anaahidi watu kitu na akosa kutimiza, akifika mbinguni atakwama, hatakubalishwa kuingia. Na mimi sitaki siku moja tukifika huko uniulize kwa nini mimi nakwamishwa kwa sababu ya kitu niliahidi na sijafanya. Iko barabara yetu inaitwa Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka. Hiyo Your Excellency, kwanza mimi ni lazima nitetee hiyo kwa sababu hata mimi umeniingiza kwa hiyo mtego. Uliniambia hata mimi niseme tutajenga, na mimi mwenyewe sijui mahali ya pesa hiyo mahali itatoka. Kwa hivyo kwa sababu nimekusaidia kazi mingi, hiyo wewe jua vile utangangana nayo, tupate barabara pale, ndio tukifika mbinguni mimi na wewe tusifungiwe nje kwa sababu tuliahidia watu ya hapa. Karibu na mwisho, Your Excellency. Karibu na mwisho, Your Excellency. Kwa sababu kuna maneno mengi tumeomba. Mimi nataka niwaombe msamaha. Mimi sasa ni msamaha ninataka kuomba. Nataka nikuombe msamaha wewe, na nimuombe naibu wa rais msamaha, na nimuombe Mheshimiwa Raila Odinga msamaha. Tunataka kuomba msamaha, mimi mwenyewe niombe msamaha sana. Munisamehe sana kwa sababu nimesikia iko kitu mmekuwa mkitafuta huko Nairobi, na hiyo kitu mmekuwa mkitafuta Nairobi mimi ndio niko naye. Mpaka nikasikia mlifanya mpaka maandamano huko Nairobi mkaharibu mali ya watu. Mlikitafuta kitu ilikuwa inaitwa sava na mimi ndio niko na sava. Hiyo sava mlikuwa mnatafuta huko Nairobi mimi nimeshafungua. Na Mheshimiwa Raila Odinga nimefungua ile sava na nikaona hii watu walitulima. Hii watu hatukuwashinda. Hii watu maneno yao ni kama ndio walitushinda. Vile nimefungua hiyo sava nimeangalia, na unajua Your Excellency, sava ni kitu yenye unaangalia tu. Kimathi Primary School hapa kura ilipigwa 610. Mheshimiwa William Ruto akapata kura 588. Ule mwingine alikuwa anaitwa Wajackoyah akapata kura 1. Yule mwingine alikuwa anaitwa Mwaure akapata kura 3. Kura 7 ikaharibika. Kura 10 ikapatiwa Raila Amolo Odinga. Sasa sasa hapa Njabini inasema hawa watu walitushinda. Kwa hivyo ile kitu tunaweza fanya mzuri ni kuachia nafasi waendeleze. Ile kitu mimi nataka niseme Baba Raila Odinga, kwa sababu watu walitulima ile ya 2022 na vile nimepima kabisa ni kama hiyo tumemaliza. Wacha tujipange na ile ya 2032 kwa sababu hii watu vile wamekaa hawawezi waachilia hii ya 2027. Hii hawawezi waacha, labda tupange ile ya 2032. Na tena vile tena naona Gachagua ameanza kujipanga tena ya 2032 inaweza haribika pia. Sijui tujipange na ile ya 2042. Na tena vile akina Methu ameanza kuja tena ya 2042 inaweza kuwa maneno ngumu. Kwa hivyo mimi nasema kwa heshima kubwa tuwapatie nafasi viongozi wetu wafanye kazi. Na mwisho kabisa, andũ aitũ a Nyandarua ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũmũtungata ta seneta wanyu. Ma nĩ mwanjĩkire wega nĩ kũndua seneta wanyu, na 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 nĩ mwanjĩkire wega. Ngai witũ amũrathime mũno. Atĩ ma nĩ niĩ njikaranĩtie haha na mũthamaki, ma nĩ mwanjĩkire wega, Ngai amũrathime mũno. Your Excellency, ile kitu mimi nilikuwa naambia hawa nichunge polepole kwa sababu ni rafiki yangu, wasinitoe kwa kiti 2027, niendelee hivyo polepole, nijipange kwa ile serikali ya 2032. Najua mimi nakuwa waziri wa internal security, kwa hivyo mtu anapanga maandamano apange mbele ya huko 2032. Nitakuwa maneno mbaya sana kwa sababu hiyo wakati mimi nitakuwa in charge. Asanteni sana na Ngai witũ amũrathime.
Asanti Senator. Tunaendelea, sijui kama kuna senator walikuwa.